Kwa jina naitwa Big Mudi Nguli, mshabiki wa Simba kindakindaki. Nadhani siku ya leo tumekuja kwa ajili ya kazi moja, kuja kuchukua pointi za kutosha, na leo Simba ndio inafungua ligi rasmi, kwa sababu timu kubwa siku zote ndio zinazofungua. Kwa hiyo ligi rasmi ya NBC leo inafunguliwa leo na Simba Sports Club na magoli mengi tu leo.
Mnakuja kucheza na Tabora United na Simba, nyinyi wachezaji wengi wageni na kocha vile mgeni. Huoni kama mechi itakuwa ngumu?
Hakuna mechi ngumu kwa sababu wachezaji waliosajiliwa msimu huu katika klabu ya Simba ni wachezaji wenye uwezo. Sijui umeelewa. Unaweza ukapata ugumu kutokana na usajili uliofanya. Sawa, mchezaji uliomleta kiwango chake, uwezo wake, lakini kwa uwezo wa wachezaji tuliowasajili na kiwango walichokuwa nacho wachezaji wetu, naamini kabisa tuna wachezaji wa kwenda kushindana. Hatuna wachezaji wa kwenda kutengeza kwamba tukae tutengeze timu, hapana. Na ndio maana kila mchezaji aliyokuja ana uwezo mkubwa, na siku ya leo kila mtu atamuona kila aina mchezaji tuliomsajili uwezo wake siku ya leo.
Katika usajili ambao umefanywa na Simba Sports Club, mchezaji gani ambao unaweza anaweza kaja kuwa tishio msimu huu?
Mimi naona wachezaji wote wale wana utishio. Wote wana utishio kwa sababu wote waliosajiliwa nadhani niliwaona kwenye mechi ya kwanza ambayo tulifanya ufunguzi wa nusu fainali, niliuona uwezo wao, sijui umeelewa. Naamini kabisa wachezaji wote walivyonionyesha mimi kama mimi kwa muda ambao kocha alihitaji, kwa sababu kocha alihitaji wiki 6, nadhani sasa hivi kishazipata wiki 6. Naamini kabisa wachezaji wote waliosajiliwa ni bora na wachezaji wote watakuwa tishio. Mimi nasema kwamba kuanzia beki tishio, kuanzia mbele kwa hatari. Yaani mimi nasemaje, Simba safari imeenea. Yaani watu wanachukulia poa poa, lakini naamini kabisa leo ndio watajua kwamba hii ni Simba gani.
Wapinzani wenu Yanga Africa pamoja na Azam FC wamekuwa na hatari sana katika timu zao. Huoni kama itakuwa watakuchallenge sana katika mbio za ubingwa kwa msimu huu?
Wale wepesi tu, wale wepesi. Yaani kabla hapo mfalme ni mfalme tu. Unajua siku zote kwenye msitu mfalme ni mmoja tu. Sijui umeelewa? Simba ni mfalme. Sijui umeelewa vizuri. Yaani mnyama yoyote, yaani kwa Simba anatulia tu. Kwa hiyo hawa wengine wote hawa waswala wasikusumbue. Sisi ni Simba na tutawazuilishia kwamba sisi ni wanyama. Na safari hii sisi kombe twalichukua hili. Hili kombe twalichukua.
Lakini Yanga amekuwa akitembeza kichapo cha goli 4-4, uogope?
Kwa kamfungaga nani 4?
Kamfunga Azam FC jana, kashinda dhidi ya Vital'O.
Sasa Azamu si katika msimamo wa ligi siku zote Azamu huwa yupo.